Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta habari kwamba jamani, amkeni, issue iko hivi. Kumbe bwana Diamond Platnumz karudiana na AALIYAH kama zamani. Unaambiwa hivi toka Diamond ameenda Nairobi pale ambapo akaonekana yupo kwa Tanasha Donna Oketch anacheza na NJ. Anasema kwamba alisafiri na AALIYAH ambapo alikuwa ameenda kwenye issue zake za Wasafi Bet. So Mange Kimambi anasema kule Nairobi alisafiri na AALIYAH. Anasema na hata sasa hivi Dubai anakaa na AALIYAH room moja. Anasema jana aliachwa chumbani AALIYAH, ndo Diamond Platnumz akatoka na demu wa Jux. Kwa hiyo kipindi Diamond anatoka na demu wa Jux, AALIYAH alikuwepo ndani. Anasema demu wa Jux tiketi pamoja na hoteli na kila kitu kule Dubai analipiwa na Diamond Platnumz. Yaani yeye yupo kama kipozeo. Anasema ila maini huko Dubai ni AALIYAH. Anasema hii inaitwa shikamoo Mama Dangote. Kashikilia mpaka AALIYAH karudi kwa Diamond Platnumz. Anasema oh my God my Zuchu. Ila Zuchu mimi na nishamsoma ana roho ngumu sana. Yeye anachokitaka ni awe maini. Hawa wengine wote waficho ficho tu, ila Diamond atakuja kufia kiunoni siku moja. Anasema anasafiri na mademu wawili, nguvu hizo anazitoa wapi? Anasema Zuchu ni mdogo wangu. Kama kwamba Zuchu mdogo wangu, kama uniamini. Anasema kuwa AALIYAH yuko na Diamond Platnumz Dubai. Anasema tuma hata panyarudi wakavamia kwake. Watakuta kuna house girl tu. Huyo ni Mange Kimambi anasema watakuta kuna house girl tu. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba tatizo Zuchu mimi nampenda kwa sababu wanavyoonekana anapenda, anauweza ukewenza. Anasema sio sie wa Makambako TC. Kwa sababu kwamba Diamond ni kiboko hivi, haogopi Jokate, Wema, Wolper, Anti, Lulu, DJ Penny, Hamisa Mobetto, Zuchu, Zari, Tanasha. Anasema kazi wanayo. Kwa sababu kwamba hata kama anapima wasichana anaolala nao atambue kuna level ya infection ya virusi vya HIV. Anasema kwamba haionekani lakini hakionekani lakini kipo. Anasema kwamba hasa kwa hizi rapid test. Anasema still kuna some amount of risk. Anasema nilisikia alipata eti alipata gonolea. Anasema kutoka kwa madanga ya Masha. Anasema hapo wasichana anaolala nao hapo wasichana analala nao wana full candidiasis. Anasema kwamba infection miwasho kama yote ikiwemo hao kina anasema kwamba mwanaume mchafu lazima akuletee hizo kero. Ukute utake usitake. Anasema so Zuchu ajiandae kwa lolote kwa sababu mume wake anarukaruka sana na wanawake tofauti tofauti. Tete nilisikiaga amepata gonorea. Nilisikia wapi jamani? Sasa kwamba sasa nawe dada ukimcheki Zuchu ana sura ngumu hivyo kweli, yeye muda wote utazana analia tu, eti ndo Diamond awe naye pia? Haiwezekani bwana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kiboko, yani na wewe Zuchu si ndo uliingilia hili penzi, lakini anasema AALIYAH alianza kabla yako na Diamond Platnumz, pambana sasa. Anasema kwamba kutoka kabla, kwamba wahi kutoka kabla hajaanza kula unga. Anasema kwamba kwa mawazo, kabla hujaanza kula unga kwa mawazo, okay, kwamba Zuchu bwana awahi kutoka kwenye hilo penzi kwa sababu atakuja aumie, atakuja apate msongo wa mawazo mpaka umpelekee hata kula unga. Akaja akasema kwamba kwani Zuchu hakusoma alama za nyakati, alidhani atakuwa peke yake au? Diamond sio mtu wa hivyo. Ya mwingine akaja akasema kwamba Diamond alishasema akimchoka demu wala hamwambii sikutaki, anampiga matukio mfululizo. We We mwenyewe utakimbia tu. Anasema Zuchu hata alfajiri kuwa hata jifariji kuwa anapendwa, ila ajue matukio ndo yameshaanza hivyo, yajayo yanafurahisha. Huyo mwingine akaja akasema jamani, mimi nampenda AALIYAH, huyo Zuchu sijui anajiona nani yani. Kwa sababu kwamba jamani, mwambieni apunguze, yani anaacha msichana chumbani anaenda kulala na mwanamke mwingine chumba kingine. Du. Ya mwingine akaja akasema kwamba alafu hiyo picha ya Zuchu ilivyo mbaya, sijui kaipendea nini hadi haiposti, mashavu yamevimba, macho kumchuzi, yani hapana, eti sifa yake ana kiuno chembamba na minyonyo midogo. Hivi kuna wanaume wanapenda vinyonyo vile wanapenda vinyonyo vile kweli? Asikwambie kwamba asikwambie nyonyo likijaa jaa ndo linakuwa vizuri. Anasema kama sio kama vya bimdada, utadhani mwanaume kiru. Kasa kwamba yani nyonyo kama nukta, hata halina hisia. Kuna raha ya kuwa na nyonyo bwana, asijifariji ujinga. Kwa sababu kwamba mimi siwaonei huruma hawa wasichana wote, yani nawaona Diamond Platnumz anavyo watafuna wote na bado wako nao tu. Very proud of Hamisa and Tanasha for moving on. Zuchu atajuta, she think she is smart. Ngoja tu tusubiri drama zikianza. Kwa sababu kwamba huyu jamaa hajatulia mpaka hajatulia tena. Ngoja tusubiri sasa, ngoja tusubiri. Sasa Dazu akianza kujibu kama Tanasha, sie tunamzumu tu. Yao mwingine akaja akasema kwamba AALIYAH wana kipindi kipya kinakuja, wasije wakawa wanatuma stori za uongo, wasije wakawa wanakutumia stori za uongo zisambae ili wapromote kipindi chao. Wasafi can do anything kupata attention. Mwingine akaja akasema hata huyo Zuchu siku Diamond Platnumz kwamba huyo Zuchu hata siku Diamond Platnumz hajawahi kusema ni mpenzi wake. Kwa kifupi yupo single tangu Tanasha akaondoka. Hao wengine wote wanapasha kiporo tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.